Inabidi na mimi niende mjini nikatafute kazi za ndani.
Oh, mama.
Ah, mwanangu.
Ah. Naona sasa maji ya mjini yameweza kukubali.
Ah, mwanangu.
Naona unang'aa sasa hivi.
Ah,
Ah, jambo jema sana.
nashukuru.
Ah, hatuonani kwa sababu mimi bwana mambo mengi, kazi zimenibana, kwa hiyo bana nashindwa kupata nafasi hata kwa kuzungumza na wewe. Huyu mke wangu nimemuoa miaka 4 iliyopita.
Ah, kumbe muda mrefu hivyo.
Eh.
Mbona hata kumleta nyumbani nimfahamu?
Unajua mama, kwa kipindi cha nyuma nimepitia changamoto nyingi sana. Kazi kuungaunga, nilikuwa sina kazi, yani nilikuwa vuluvulu, lakini baada ya kukua na kupenye kimwanga, ndio maana Mungu kufuata wewe mwenyewe ili tuje tuishi pamoja.
Usijali mwanangu, kwa vile tumeshafahamiana.
Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu umepata mke mzuri sana.
Sawa sawa. Nashukuru. Lakini mama, mke wako huyo ana tatizo moja tu.
Tatizo gani tena mwanangu?
Mpaka sasa nakuongea hazai.
Hilo ni jambo la kumuomba tu Mungu. Ipo siku atawajalia mtapata watoto.
Shaomba sana, shaenda kwa watumishi wote, hamna kitu. Sijui lakini okay. Ila mimi nashukuru kwa maneno yako, ila watu waone.
Navumilia mwanangu, usikate tamaa.
Sawa. Sawa mama. Unamwonaje lakini?
Yuko vizuri sana.
Haya. Lolote changamoto yoyote ikitokea unaniambia, mimi ndo muhusika wa hapa, mimi ndo mwanao kipekee, si unajua? Kwa hiyo changamoto yoyote unayowahi kuwa na amani hapo nyumbani.
Usijali, na amani kabisa.
Sawa sawa mama. Baba, si mimi niende kazini basi, niende kazini.
Ah, asante.
Ah, asante.
Mdogo wangu jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Mbona uko hapa muda mrefu?
Natafuta kazi.
Unatafuta kazi?
Ndiyo.
Eh. Eh.
Mume wangu,
Mm.
unajua kuna kitu kimoja,
Kitu gani hicho?
nahitajika kurudi kazini na hatujapata msichana wa kazi, hata sijui itakuwaje sasa.
Ah, kwa shida ni msichana tu wa kazi.
Ndio.
Da. Unajua sasa hivi wasichana wa kazi kuwapata ni changamoto, na hata kama utawapata unatakiwa ukae nao kimakini. Ukikaa nao tu mzaa mzaa, utakuwa unabadilisha wafanyakazi kila siku, kila siku utabadilisha. Mm. Lakini sawa, mimi nitakusaidia kutafuta. Sawa
Sawa mume wangu, fanya tu hivyo, mimi nitajitahidi. Msichana akishakuja nitakaa naye vizuri.
basi, sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Ah. Uji mwanangu. Eh. Sasa mbona wewe ni mdogo sana alafu watafuta kazi? Wewe si bado unastahili kusoma wewe. Haya, unataka kazi gani?
Kazi za ndani.
Kazi ya ndani.
Ndiyo.
Utaweza kweli kulea mtoto mdogo? Yaani kumlea mtoto mdogo utaweza? Haya, sawa, twende.
Wow.
Naona uko kwenye ubora wako.
Nipo. Pole na safari.
Sasa nimemleta huyu msichana wa kazi huyu. Naona kero sasa zitakuwa zimeisha. Sikuwa nahitaji mdada wa kazi. Huyu hapo sasa.
Sasa mme wangu, mbona msichana mdogo hivi ataweza kweli kazi jamani?
Huyu mbona ataweza? Si unamfundisha fundisha ataweza tu.
Haya. Sawa.
Basi sawa, mimi sijaja kuchelewa. Oh, ngoja nirudi tena kijiweni.
Haya sawa. Karibu ndani.
Karibu eh.
Nyamaza mwanangu. Eh, baba huyo. Ah, basi. Basi mwanangu, basi. Basi, nani mkorofi wewe? Basi, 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 basi. Sasa binti, nataka nikupe masharti ya hapa ndani kwangu. Kulala saa 5 usiku, kuamka saa 10 kamili unatakiwa umeshaamka. Fanya kazi zote, inapofika saa 12 hakikisha uji wa huyu mtoto uko tayari. Umenielewa?
Sawa.
Wewe nani mama yako? Mimi naweza nikakuzaa wewe?
Samahani, sitarudia tena.
Sihitaji samahani yako, funga mdomo. Sole wako kiuke masharti yako, utanijua mimi nani.
Sasa hizi shoga yangu.
Safi shoga, mambo?
Poa. Asante. Vipi? Mbona mfanyisho kazi huyu angestahili au shuleni sasa hivi?
Shoga yangu, shida zake zilizomleta hapa. Upo?
Kuwa na utu.
Wewe mbona sikuelewi? Fuata kilichokuleta bibi, upo? Hebu acha umbea, mengine hayakuhusu. Fuata kilichokuleta.
Ah, tusifikie huko jamani.
Hapo sawa. Twende zetu ndani basi.
Haya.
Haya, hapo sasa nimekuelewa. Twende ndani basi.
Asante.
Shemu.
Eh, vipi?
Safi, mambo.
Safi.
Sema nini shemu? Yaani naona kabisa kwamba sasa hivi unanichukia.
Hamna shemeji, na mambo tu mengi kichwani, ndio maana unaona niko bize.
Sema unajua nini? Mimi nakuelewa kinoma.
Yaani bwana shemu wewe.